Welcome back. Police in Mwingi, Kitui County have exhumed the bodies of four unidentified males in a thicket along the Mwingi-Garissa Highway, sparking fears of a possible mass grave in the area. Residents are now calling on the security apparatus to enhance security in the region, which has recently been marred by insecurity. And as our reporter Steve Keter now tells us, police have begun an investigation to unravel the mystery.
According to witnesses, the bodies were found buried in shallow graves next to each other in a thicket inside a valley near the highway, just a few kilometers from Mwingi town.
Wamezikwa vizuri na wamekunjwa vizuri, wamepangwa, ile mikono inaletwa hapo karibu, miguu inakunjwa vizuri, ndio mtu kama ule urefu wake ama ile kimo chake akifikiwi anakuwa ni mshort. So we suspect hapo kunaweza kuwa mtu.
Police say they acted on a report from a resident who noticed something unusual in the area and are calling on locals to volunteer more information.
Mwananchi tu akafika hapa na akaona kuna kitu haiendi sawasawa na akapiga taarifa na tukapata hiyo taarifa. Ukiona kitu suspicious, sema. Ile mambo ya kusema ukisema sasa unakuwa mshukiwa, hiyo ilikwisha.
The investigation agencies say they will comb the area for the possibility of mass graves, even as local leaders call for thorough investigations.
Bado tunataka kurudi kwa hii gully, tutaanzia huko juu, tutaienda every small inch mpaka tufike huko chini, just to see, just tuone kama kuna kitu ambayo pengine bado imejificha mahali. Sawa sawa.
Hapa wamefanya hii kitendo ni watu wanakaa ni expert, ni watu walikuwa na wakati mwingi wa kufanya, na ajabu imefanyika hapa kwetu Mwingi.
The bodies were taken to Mwingi Level 4 Hospital mortuary, awaiting post-mortem examination and identification process.
Iko zile njia wataalamu wetu wanatumia. Tumeelezwa vile vile, na ninataka kusisitiza, ukienda nyumbani, kwa sababu hatuna kesi hata moja ya mtu ameripotiwa amepotea area hii yetu. Ikiwa wewe uko na relative ameripotiwa amepotea, tafadhali sana kuja piga nini? Report, si ndio?
Steve Keter, NTV.